Anko, bwana wewe ni mndo na nyota kali.
Na ndio.
Hii kazi bwana tunaenda kupata.
Ehe.
Na wamuonesha vigezo vyao ni vyepesi na walitaka nimweke mtu mwingine nikawang'ang'ania no, nina anko wangu.
Ndio. Ndio maana nakupenda anko.
Anko utanipenda zaidi.
Hii tukikosa basi.
Anko, kazi yenyewe ni kazi ya mgambo.
Eh.
Ujue soko letu halina watu. Kila siku mlinzi amekosekana, unaenda kuwa mgambo, hela zote unakomba. Marupurupu ni nyanya na vitunguu, makabeji safi. Kwa tuondoke anko.
Anko, anko.
Naam.
Wewe mimi nikwambia nimesomea nini?
Anko, wewe unataka ulichosomea, unataka kazi.
Kazi ya nilichosomea mimi nimesomea engineering.
Sasa anko, huo engineer weka kwenye mgambo. Sawa, unawakamata watu kisawasawa.
Kweli mimi na degree yangu nianze kufukuza sio na mwaga nyanya za watu, sio nakimbiza machinga anko.
Anko.
Unakosa kupata hata engineer basi wa kijiji, engineer wa mitaa.
Anko, mimi hii kazi nimepambana sana ujue.
Sasa umepambana kwenye kazi ambayo mimi sijasomea.
Na ina hela nzuri.
Shingapi?
Hela wanaanzia 150,000 mtu anamlipa na sikiliza. Sikiliza. Kuna wamama wakizingua nyanya zote tenga linakuwa la kwako, una shida gani?
Sasa mimi nimesoma nije nianze kudhulumu watu nyanya.
Okay, basi sawa. Ungejua vigezo hivyo ni vyepesi, kila mtu anaweza. Ndio maana nikasema hii nafasi uwe wewe.
Vigezo gani?
Okay, kigezo chao ni chepesi, wanataka tu passport. Wewe unakosa passport wewe?
Ninayo.
Ehe. Kwa passport yako ya kusafiria.
Passport gani? Mbona ueleweki ya kusafiri?
Yaani ya kusafiria anko.
Kwenda wapi?
Yaani kwenda nchi za watu. Si unajua haya mambo.
Sasa kazi ya mgambo naifanyia nchi gani?
Unaifanyia hapa nchini kwenye soko letu hili la Majengo.
Sasa passport ya kusafiria mimi nasafiri naenda wapi?
Lile soko anaingia mpaka wazungu. Mzungu anaweza akaja, unabidi umkamate, umpeleke nchi za watu.
Anko ni aje? Anko ni aje? Ni unanipigia kelele nenda.
Sasa anko, hii kazi nampa nani?
Sitaki.
Sasa sikiza anko.
Anko, nakuheshimu.
Anko, kweli unaonekana unaniheshimu ila unaweza ukanipasua.
Nakuheshimu anko, nakuheshimu. Naomba hela yangu kwanza.